Yaani shoga yangu, mume wangu sasa hivi ameshakuwa na tabia za kishenzi.
Niambie. We,
Na changamoto.
usiniambie.
Yaani jana nimemkuta amesimama na kabinti kadogo eti anakaambia hivi, nitakuoa, utakuwa mke wa pili, ufyololo fyololo. Ha.
Na ushie wote ule mme wako.
Kwanza fanya kama unaniona.
Ndio maana nakwambia sasa hivi hamna masheni, mashie ubwabwa tu.
Hey.
Ah.
Ha. Mbona kama umeshtuka sana shoga yangu? Ni bwanako au?
Haki ya Mungu. Hivi umeona yule kaka yule?
Ehe.
Ndio bwana wa mdogo wangu.
Umemwona yule msichana aliyosimama naye? Yule msichana anamfahamu vizuri, ni mshenzi wa tabia yule msichana. Msichana ana tabia chafu yule. Hivi unajua yule msichana ndo sawa. Na.
Biem, tuondoke bwana. Washa boda tuondoke.
Wanaleta mahaba. Ui.
Wali kule.
Ah.
Habari yako mume wangu?
Hata sio nzuri kwa mavazi hayo uliyovaa. Umeanza lini tena kuvaa mavazi ya ajabu namna hiyo?
Mume wangu, si mavazi ya kazi haya.
Mavazi ya kazi? Nimekwambia nini wewe kuhusiana na hayo mavazi? Hebu njoo ndani.
Ah, kijana kishebuka huyo.
Kwema Mr. Omo.
Kama kawaida. Kama natoka zangu ofisini hapo nilikuwa nafika huko nyumbani. Vipi kuhusu marejesho?
Nzuri kiongozi. Bana, nimekaa nyumbani nimewasubiria, nimetulia, lakini sijaona mkipita.
Ah, samahani sana ndugu yangu kwa sababu kuna watu walifika pale wanataka mazingira tena ya kifedha, kwa hiyo ilikuwa imenichelewesha sana hicho kitu.
Hivi mwanamke wewe unanichukuliaje mimi? Eh? Najaribu kukutafakari, tabia hizi umezianzaje? Eh? Na kuuliza umepata wapi ujasiri wa kuvaa mavazi ambayo hayastiri mwili wako? Wewe kama unanizalisha mimi? Eh? Watu wananichukuliaje? Watu waanze kuninyoshea mikono. Sasa mchungaji Siza, mke wa mchungaji Siza, mke wa mchungaji Siza. Matabia gani hayo unaniletea mimi nyumbani kwangu? Hivi unajua wewe ni mke wa mchungaji? Na kila siku mimi nakwambia kuhusiana na swala la kutokunizalilisha, swala la kutokunivunjia heshima. Lakini unakoelekea wewe unaanza kunivunjia heshima. Sitaki uniharibie heshima kwa watu wangu mimi, kwa waumini wangu mimi, kwa watu wangu wa karibu wanaoniheshimu. Wakikuona umevaa hivyo, eh?
Wanakuchukuliaje? Wananichukuliaje mimi? Na kuuliza wananichukuliaje mimi? Usinitumbulie macho mimi. Unanivalia mguu nusu uchi, nguo za kikahaba kahaba.
Wewe mpuuzi wewe. Hebu rudisha miguu yako kukoma mbuni. Kuchafuka huko vipi?
Si huyo Aisha?
Aisha?
Ndio.
Aisha huyo kafanyaje?
Aisha huyo kafanyaje? Kanikuta tu njiani akaanza kunipiga.
Wewe, naomba usiue kichwa changu. Yaani mkutane tu njiani mpate kupigana tu, yani bila sababu maalum.
Ndio, sijui kisa changu ni nini mpaka akanipiga.
Vipi mazingira yakoje hapo rafiki yangu?
Si unajua mimi sizinguagi. Yaani hapa nilikuwa naelekea kwenye mambo yangu. Usiwaze. Kiasi nilikuwa nimeenda nacho hapa. Nisipoteze muda sana. Hiki hapa.
Mimi sijakosea kukupeleka. Wewe nini? Kumbe ulikuwa kibaka. Ndio maana roho ilikuwa inani sita sita kuondoka. Unajua mimi nani? Mimi nimemfundisha Twaha Kiduku.
Ngoja.
Nimemfundisha Dulla Makabila. Unanijua mimi nani? Unanijua mimi nani? Wewe ukikuchekea chekea kumbe.
Tulia bana ndugu yangu. Wewe utaniua ujue. Tulia kwanza. Unanivunja.
Kwani nia yangu nini? Nia yangu ni kukufanya uwe lojolojo.
Hapo jua utanipa kesi.
Mimi nimemfundisha Mwakinyo mimi. Mimi nimemfundisha Twaha Kiduku, Mandonga, Mtukazi kama Bruce Lee.
Unanivunja mkono ujue.
Kwani ndio nia yangu mimi ni kukuteketeza kabisa, ni kukunyongonyesha. Ongea haraka.
Eh? Wewe unafanya biashara za ngono mpaka uvae nguo namna hiyo? Wewe ni mke wa mchungaji. Vaa mavazi kama mke wa mchungaji.
Siza, kwanza hiyo heshima unayoiongelea ni heshima ambayo tulijenga mimi na wewe, watu wawili. Pili, utakuwa na raha gani endapo mimi namdanganya Mungu wa mbinguni alafu naogopa wa binadamu? Eh? Utajisikiaje endapo mimi natoka hapa nimevaa kitenge ama kanga alafu nafika kazini kwangu naivua naonekana hivi huku kote nimejificha? Wewe ulinikuta mimi nikiwa katika haya mavazi kazini kwangu, hukuwa na mimi ndo nikapata kazi, ulinikuta na kazi yangu. Alafu usinipangie kupitiliza kiasi ambacho kitanifanya mimi nishindwe kumtii Mungu wangu. Ni kifungu gani katika Biblia ambacho kinaeleza juu ya mavazi kama ilivyo current? Ni agano lipi ambalo lilikuwa lina mavazi kama haya sasa? Unajua mavazi ya mpasayo mwanaume na ya mpasayo mwanamke? Unajua kipindi cha agano hilo alikuwa anavaa mavazi gani? Au nikikupa hii suruali yangu uvae uende nayo kanisani ukahubiri, unaweza ukavaa hii suruali yangu?
Lakini mdogo wangu, muda mwingine mambo mengine unayataka kipuuzi. Mbona unapenda kunivuruga wewe? Nikuwazie wewe, niwaze mambo kibao, yani niwaze mchezo, niwaze shughuli. Mbona unapenda ungetulia nyumbani angekukuta hayo? Eh? Sasa umeona kile chumba ulivyokichafua vile? Naomba katandike kitanda, fagia, nikimaliza kuosha hivi vyombo twende kwa huyo Aisha. Uone sura yake ilivyompalama mjinga huyo. Kuzura ndo atakupiga kila mtu sasa hivi, maana si usikiwe watu wazima. Ah, jamani. Hapana.
Ah, safi sana kijana Kishebuka.
Mimi sio mwizi.
We nani? Who are you?
Mimi sio mwizi ndugu yangu.
Who are you?
Eh? Kwa hiyo
Angalia huko. Huko.
Mimi nakupenda sana kijana wangu, yani hauna kupalapala maneno. Mimi nakukaribisha kesho na kesho kutwa, ukiwa na shida yoyote uende ofisini kwetu.
yule si anakopesha mikopo yule.
Ndio.
Kwa hiyo ushamkopa tayari?
Nimeshakopa pale pale ananidai. Ndio maana nikakuvuta uje huku mimi asinione.
Basi twende, hamna shida.
Hapa tuwezi kwenda popote, tubadilishe njia.
Kwa nini unanifanya nijisikie sina utimamu? Unanifanya nijisikie sina maana yoyote, unanifanya nijisikie sijitambui. Kwa nini Siza unanichukuliaje?
Nyamaza wewe mwanamke wewe. Hivi wewe unapata ujasiri wa kunipandishia mimi sauti wewe? Yeah? Yaani mimi nakwambia wewe unanipandishia sauti. Si ndio? Kwa hiyo huko kazini kwenu ndio wanaruhusu kuvaa mavazi ya nusu uchi. Kwamba huko kazini kwenu wanaruhusu kuvaa mavazi ya kikahaba. Eh? Hivi wewe mwanamke wewe unanichukuliaje mimi wewe? Wewe mwanamke wewe.
Sikia nikwambie. Shida si ya mavazi. Shida ni mavazi yangu. Haina shida. Mimi niko radhi. I am ready. Nitaacha kazi baba. Si ndivyo unavyohitaji? I know I don't need any discussion. Nitaacha kazi. Ila hakikisha unapambana upambanavyo. Pata pesa ya watu. Nirudishe pesa ya watu kule ofisini na nitaacha kazi. I am ready baba. And I admit nitaacha kazi. Over.
Wewe unaonekana utanisumbua wewe. Yaani kama wale tu wakopeshaji wale umewadhulumu. Mimi nitakuma follow me.
Nitakuhudumia, nitakupokea vizuri na nitakupa kiasi chochote ambacho utakihitaji wewe.
Niambie.
Safi shoga yangu, mzima?
Poa, mzima wewe?
Za siku mbili tatu.
Nzuri, namshukuru Mungu. Sijui wewe.
Shoga yangu umeadimika. Yaani ukitaka kutumia hela mchezo ni kwenye simu tu siku hizi shoga yangu.
Kuliko wewe shoga yangu.
Ai, siku hizi nazurula. Yaani huyu mtoto kaja na kama amekula miguu ya kuku, ninazurula. Yaani hapo usingenikuta shoga yangu tungepishana.
Mariamu wewe.
Ndio hivyo. Yaani hapa ninavyokuambia, kama ulikuwa unanifuata ulikuwa unanikosa.
Unasema kweli? Hivi unajua nilikuwa nakuja nyumbani kwako?
Kwa hiyo mguu huo ni wa kwangu.
Tungepishana, si ndio?
Mbona ungeula wachia shoga yangu hata usingenikuta.
Tusiongee mengi. Shikaga kwanza.
Kumbe la mchezo.
Ndo nilikuwa nakuja kwako huko.
Umefanya la maana shoga yangu. Mimi ndo hapo tu ninapokupendea. Yaani binti wewe hauna ubabai kabisa. Yaani hela mchezo usiponiletea basi unatuma kwenye simu. Na ninachokupenda zaidi unatuma na ya kutolea.
Ewe. Shoga yangu ndio hivyo, mchezo ndio kila kitu. Si unajua tena.
Kwanza kwa jinsi ambavyo una perform vizuri kwenye huu mchezo, nimekuandalia bonge la surprise. Mchezo unaoanza shoga yangu, nakupa majina mawili ya mwanzo. Ufanye unavyoweza, kama unaongeza kwenye biashara yako, kama utafanya shughuli ya ghafla shoga yangu utajua wewe. Maanake haunileteagi ubabaifu. Kuangusha shoga yangu.
Kweli Mariamu, nitashukuru maana majanga yangu yote nitakuwa nimeyamaliza shoga yangu. Yaani ukinipa hivyo basi na mimi kwa kuja kwako maadamu unaondoka hivi basi tuongozane turudi.
Basi twende shoga. Yaani hapa nizurule, yaani nataka kuzurura hapa Mpaka yani giza liingie.
Mariamu.
Nikirudi tu nakula na lala.
Uchoki wewe.
Sasa mama, unajua nikwambie kitu kimoja. Unajua bana, mimi ni mambo ya kwanza kupishana na wewe kuhusiana na mambo ya nguo ni vitu ambavyo sio vitu vyangu kabisa mimi. Tatanganyana tu ukisikia mchungaji kweli, mchungaji anachukua muda kwanza kutafakari na kugombana na mkeo kisa mavazi kweli. Mimi sio level hizo mke wangu mimi. Mimi level zangu wewe nikuchukue nikupeleke Madubai, nikupeleke Mambele mke wangu kaenjoy, uone na wewe furaha na faraja ya kuwa mama mchungaji. Mambo hayo mke wangu mimi mbona mimi sifagilii. Sema tu shetani. Unajua mke wangu na kitu kimoja. Mke wangu, shetani ni mtu mbaya sana. Shetani anaweza kupenyeza kitu kidogo tu mkaanza kugombana, unaona sasa. Kwa hiyo mimi sijapenda, sijapenda haya mambo yaendelee. Mimi nilikuwa naona tu mambo tufunike tu mwanadamu apite, alafu nini wewe uendelee na maisha na kazi. Unaona mke wangu mimi ninavyowaambia sasa.
Caesar, mume wangu, nakujua vizuri. I know your weakness. I know your strength. I know you very well. In and out. Hakuna kitu unaweza ukanifanya nikakuelewa tofauti na unachomaanisha. Umeelewa? Kila siku mimi ndani ni mtu wa kukosa amani. Haijaanzia leo kwenye mavazi yangu. Kumekuwa na simu zisizoeleweka humu ndani, ninatulia. Kumekuwa na SMS zisizoeleweka humu ndani, mimi natulia. Kumekuwa hakuna amani. Unaniona mimi kama taila, kama punguani. Na naona sawa kusiwe na mambo mengi. Sasa ili mimi nikuelewe, hebu niambie ukweli. Shida ni nini? Nieleze ukweli kabisa. Moyo wangu at least uwe na amani, utulie na mimi.
Unajua mke wangu nini mke wangu? Mimi ndo nakwambia sasa, unajua hayo mambo ya shetani, unaona? Kwa hiyo shetani anatumia njia mbadala ili kuharibu upendo wetu. Anajua kabisa mimi na wewe mapenzi yetu ni makubwa sana kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo anajaribu kupenyeza penyeza hizo mbinu za kivita, unaona? Kwa hiyo kama umeona hayo mke wangu, mimi nilikuwa naomba unaona? Kwa hiyo tunafanya nini? Tunafanya nini? Tunasamehana tu. Haya mambo mbona yanaongeleka mke wangu, Tunaangalia maisha mengine mapya, uongo? Unaona sasa? Unajua mimi ninavyokupenda mke wangu, hayo tusameane tu, tufanye maisha mengine. Kwa sababu gani? Hakuna atakayefaidika kati yangu mimi na wewe. Atafaidika shetani kama mimi na wewe tukiachana, na mimi sitaki niachane na wewe kwa sababu wewe mimi uko nafsini.
Maumivu na kuna furaha, kuna vicheko na kuna vilio. Jicho, kuna maumivu na kuna furaha, kuna vicheko na kuna vilio. Jicho, furaha ndoa yangu imezua vibweka, fukuto la joto ndo linanitesa. Wanamisi vyako vya ujinga, wanamisi nilivyokupenda, na unajua siwezi ishi bila wewe.
Yuko wapi? Yuko wapi? Mama. Hivi mke wangu wewe, matatizo gani wewe?
Yaani mimi nateseka usiku, nahangaika peke yangu, wewe umekalala umekoroma tu. Unakoroma yani unasikia raha mwenyewe. Amka tuteseke wote hapa.
Wa kwanza wewe ndo kushika mimba mke wangu. Ah,
Mama, unanitukana. Unanitukana. Haya. Umeamua kunitukana eh? Sawa. Naomba yani sasa hivi kaniletee udongo. Yani siwezi kulala bila udongo. Sasa hivi kaniletee udongo.
Mke wangu udongo? Saa hizi mke wangu udongo. Wewe udongo mimi naenda kutoa wapi saa hizi?
Mapema sana kaniletee udongo. Jamani, hebu amka basi. Yaani unajua nitatapika.
Lala basi, lala usikie raha. Jitandaze mkitandani kote zagaa. Dongo udongo udongo udongo.
Maelezo ya nini sasa? Nimekwambia kalete udongo. Sasa unapiga makelele ya nini hapa? Kalete udongo. Ndio. Unajilalia tu hapa. Jana hela halina, bado linalala lina starehe. Hivi unalala gani wewe? Kalete udongo mimi.
Kuna maumivu na kuna furaha, kuna vicheko na kuna vilio. Jicho, kuna maumivu na kuna furaha, kuna vicheko na kuna vilio. Jicho, furaha ndoa yangu imezua vibweka, fukuta la joto ndo linanitesa.
Rudi. Nionyeshe.
Nionyeshe. Umeona hapa? Hapa kuna voice over kaka. Ndio maana unaona nakurudisha tena.
Ah, ehe.
Hapa kuna voice over ya kwamba
Kimeumana sasa jamaa.
ishakuwa changamoto na wewe huna hela. Umeelewa vizuri?
Watoe sadaka.
Hilo la kwanza. Hatujaashumu kwa sababu mpaka sasa hivi hatujakuonyesha kanisa ni lipi. Ila tunaona unaenda kanisani unarudi. Sijui umeelewa. Kwa hapo huyo ameondoka, umemwangalia, unarudi. Lakini ngoja nimalizane naye, unarudi. Sisi tunataka voice over hapa.